Sawa, dunia iliwekeza katika kumjenga mwanamke ambaye anajiamini, mwanamke ambaye ataendesha familia yake kwa kujiamini, lakini pia ataikuza familia yenye standard zake.
Mm. Yeah, sure.
Lakini ikasahau kumkuza au kuwekeza kwa mwanaume ambaye baadaye atakutana na mwanamke ambaye ameshawe, yani vitu, yani sio nisemaje, anajielewa zaidi.
Anajielewa zaidi.
Umeshaona eh?
Mm.
Mhm.
Maana sasa dunia ilikuwa imelenga kumtengeneza mwanamke fulani hivi mwenye nguvu sana, yani kwa maana ya akili sana, ikasahau kumtengeneza mwanaume ambaye anaenda kukutana na wewe mwanamke mwenye akili sana.
Mm. Mm. Na yeye ndo anaenda kuwa kichwa cha familia. Matokeo yake tunakuwa tunaonekana saizi ni wababa wa hovyo, kumbe hata sio maskini.
Ehe, kabisa. Sasa haya mambo yote yanaanzia nyumbani.
Chini, sawa sawa.
Umeshaona eh? Haya mambo yote yanaanzia nyumbani.
Okay.
Lakini Jane David Haule, mratibu wa Sema Organization, hakuishia hapo, akatoa ushauri nini kifanyike. Tumekuwa tukitumia njia nyingi sana katika kubalansi haya malezi, lakini pia kupinga ule ukatili, ukatili unaotokea.
Mhm.
Sasa huyu hapa anatoa ushauri nini kifanyike.
Mbali na kwamba mtoto anapaswa kulelewa katika level zote, lakini kuna lile la nne au ambalo la tano tunasema spiritual, upande ule wa kiroho. Imani mara nyingi imekuwa ni nguzo, na mbili, tunaamini hata katika nyakati za zamani watawala waliweza kutumia kuimpose, kupoza mambo kwenye jamii. Unapomfanya mtu akawa na hofu ya Mungu, inasaidia kupunguza reti kubwa ya matukio ambayo yanakuwa si ya kibinadamu. Kwa hiyo ni waase wazazi, pamoja na kwamba baba na mama wote wanawajibika katika kulea watoto, na si swala la mama peke yake, lakini pia kuwalea watoto wetu katika misingi ya imani kunasaidia wafanye watoto kuwa kwenye mikono salama. Mtoto anapojengewa hofu ya Mungu katika umri mdogo, hata anapokuja kuwa mtu mzima anakuwa ni baba mwenye hofu ya Mungu, na baba mwenye hofu ya Mungu ndiye kiongozi bora pia kwenye levo ya familia, ndiye ambaye anaweza akafundisha watoto wake, akaelekeza mke wake kwa habari ya kujua nini kinapaswa kufanyika katika nyakati na majira tulizo nazo.
Haya, kwa hiyo nini kifanyike? Amekumbusha tunasema nguzo nyingine ya malezi, kwa sababu kuna nguzo nyingi, lakini nguzo zote zinakumbukwa, tunasahau hii nguzo moja ya masuala ya kidini.
Mm. Mm.
Ehe, sasa amekumbusha kwamba kama tutakuwa tukiwasisitiza watoto wetu wakumbuke dini, dini yoyote, wamkumbuke Mungu, basi itakuwa inaleta hofu ile ya Mungu kufanya matendo mabaya au kumfanyia mwenzako matendo mabaya.
Yeah, okay.
Umeshaona eh? Kwa hiyo huyo alikuwa ni Jane David Haule, mratibu wa Sema Organization Tanzania. Organization yao imelenga katika kuelekeza malezi sahihi kwa watoto.
Yeah, okay.